Habari kubwa jioni hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Mahakama Kuu katika kanda ya Kigoma imemhukumu mkazi wa Mlole Kigoma Ujiji Peter Morris Mwandelema mwenye umri wa miaka 34 kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya watu 7 wa familia moja mida ya saa 6 usiku moja. Wanakuambia jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu katika kanda ya Kigoma Agostini Luzila amesema mahakama imefanya maamuzi hayo kwa kuzingatia kifungu cha 26 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu ya mashtaka, ambapo imekubaliana na maelezo ya mashahidi baada ya kupima mnyororo wa vielelezo na vipimo vya sampuli za vinasaba vya damu zilizokutwa katika nguo za mshtakiwa pamoja na panga lile alilotumia katika mauaji hayo. Jaji huyo pia amesema kwamba mahakama imejiridhisha vizuri kabisa kuwa maelezo ya ugamo yaliyotolewa na upande wa mashtaka ni sahihi na kwamba mshtakiwa alikiri kutenda kosa hilo, mlinzi wa amani katika kata iliyotokea tukio hilo, na vile vile mahakama imejiridhisha kuwa simu aliyokutwa nayo mshtakiwa baada ya kukamatwa ni mali ya mmoja wa marehemu hao ambao aliondoka nayo baada ya mauaji. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa Peter Morris alitenda kosa hilo Julai 3 mwaka wa 2022 kwa kuwaua Tilefila Nyori mwenye umri wa miaka 70, Januari Musa mwenye umri wa miaka 34, Sala Dunia mwenye umri wa miaka 28, Joeli Musa mwenye umri wa miaka 40, Christina Lazaro mwenye umri wa miaka 9, James Joeli mwenye umri wa miaka 7 na mtoto mchanga wa miezi 3 James Januari ambaye alifia Morogoro akipelekwa Dar es Salaam kwa matibabu. Mwandishi wa habari wa Ayo TV Kigoma amesema imeelezwa kuwa anakuambia siku za awali kuwa chanzo cha Peter kufanya mauaji hayo ni wivu wa kimapenzi baada ya kugundua mmoja wa wanaume wa familia hiyo ana mahusiano ya kimapenzi na mwanamke wake, ambapo siku ya tukio wakati anatekeleza mauaji ya mwanaume huyo alilazimika kuwa watu wengine waliobaki ili kupoteza ushahidi baada ya kuamka na kuanza kupiga kelele huko wengine wakiwa wamemgundua.